Ready.
Kwa mimi upande wangu
Kwanza jitambulishe, wewe nani?
Mi kwa jina waniita council za mtaa.
Chairman.
Chairman. Kama Engineer mwenyewe.
Engineer.
Engineer kwa taifa. Mimi kama mwakilishi wa bunge na wananchi Kenya mzima na Afrika mzima. Mimi kwa jambo la kusema nasema hiyo ni mfununu ya kwamba ati Sakaja anakuja hapa Jakarta. Hiyo ni mfununu ya watu kwa sababu Sakaja kuja Jakarta kwa mua labda anakuja hapa kuja anakuja Catholic, anakuja kuzindua ile ambao ile project ambayo inakuja kusaidia wananchi. Hiyo kwa maana anakuja, anapenda kumkaribisha akuja hapa, anasemia wananchi wa Soweto hapa, anajua hapa kwa nyumbani ile security iko hapa, iko tight na asiwe na uoga, asiwe na uoga, akuje akuje hapa afungue na njia inafaa ya amani. Na lakini mimi jambo langu nataka kuambia Wakenya, wana Soweto watulize amani, waache fujo, sababu unajua Kenya ni watu ambao wanapenda fujo, na mimi nataka kuhimiza Kenya na ndani ya Kenya wenzangu, manipo popote huko, mtumize amani, mwache fujo, wacha mheshimiwa akuje afungue hizo kutafua kufungua aende salama. Hiyo ndio jambo langu tu napenda kuambia Kenya kama na sana sana wana Jacaranda wamtulize amani. Hii project ni yetu, inakuja kusaidia kama si wana Soweto na wana Kenya kwa jumla. Asante sana.
Na mbona sijaona president wenyu wa Jacaranda, sijamuona area, kama una feel ni kama mjapangwa?
Hiyo ni kama mi kwa maoni yangu sioni, ni kama bado hajajulishwa.
Sababu anafaa kuwa hapa ana arrange vile rais, vile gavana anaingia, nini mpango kwa niaba ya MCA, lakini sijaona MCA, sijaona rais wa bunge Kenya mzima Bwana Jahom. Una lipi la kusema kwa Bwana Jahom?
Mi unaweza penda kitu ya kwanza naweza pata mpaka unajua sasa hawezi kuja hivyo mpaka kama hajapewa ripoti, mpaka ipewe ripoti mpaka ajipange na wanabunge, apewe ripoti ndio sasa kuja ajipange, akutaka kuja kama jipanga ndio ili apate ya pamoja na MCA ili apate kujiunga na hii kujiunga katika hii mpangilio ambayo inaenda kwa sasa.
Ningependa kidogo tu tuongoze, tukaribie tuone kile kina rais ana launch leo. Usikanyage hiyo carpet. Hiyo carpet imewekewa kwa mgeni mashuhuri, lakini nitaizoom tu kidogo. Unasemanga wewe ni engineer wa barabara na tunaona hii ndio project ambaye gavana anakuja kuilaunch. Kama wewe engineer wa barabara una expect nini kama views engineer wa barabara na tena ni kijana wa Soweto, una feel kama utapata hiyo opportunity?
Mimi kwa upande wangu napenda nipate opportunity kwa vile najua mimi ni mtu mazoea kazi yangu na ni mtu najielewa, ni mtu najiamini. Hata sasa majenga mpaka ile makontrakt manyumba mabarabara hizi najua engineer ni mtu anaweza fanya Kitu yoyote.
Yoyote ile. Kitu yote inahusiana na ujenzi.
Uhusiana na ujenzi ni barabara. Engineer ni engineer. Najua watu wengi wanaita tu engineer kwa jina tu, lakini kwa matendo engineer anatakana ile kitu na ambao unakuwa unaifanya. Ndio ita engineer mpaka kuwa na ile kitu skills ambayo umesomea ama umepitia. Ndio sasa ito engineer.
Sawa. Okay. Asante sana. Guys, tumekuwa tukiongea na one of the leader of Jacaranda. Hivi ndivyo kuko, hali halisi ni hii, maandalizi ni anytime from now tutakuwa tume expect rais wa county ambaye ndiye gavana Sakaja, au sio? Bye.